Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Natumaini umzima wa afya. Mungu wa mbinguni akujalie uzima na afya. Naitwa Paulo Benjamin Stefano, ni mwinjilisti. Leo ninapenda nizungumzie ndoto moja. Hii ndoto, wana wa Mungu, ni ndoto ambayo ina maana kubwa na ina level kubwa ya watu ambao wanaiota hii ndoto. Na watu hawa wao huwa wanasakwa sana, watu wa namna hii, watu wenye kuheshimiwa au ni waimbaji, wainjilisti, wahubiri mbalimbali. Watu hao ndio huwa wanatafutwa sana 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 kwenye hizi ndoto. Okay, ndoto yenyewe ni hii: kuota uko uchi mbele za watu. Unaota ndoto ukiwa uchi mbele za watu, au unatembea uchi katikati ya soko. Hii ndoto ni ndoto moja ambao mara nyingi sana wanaotaga wale watu wenye kusudi la Mungu. Unajua humu duniani kuna watu wamebeba kusudi na kuna watu wanatembea wakiwa tu hawana chochote, lakini kuna watu ambao wana kusudi. Yani unakuta upinzani wako unakuwa tofauti na upinzani mwingine. Ukiona unaota hizi ndoto utambue kwamba kuna kitu Mungu anakusudia kwako, lakini kuna upinzani. Okay. Ukiota unatembea uchi au uko uchi mbele ya watu au sokoni na watu wanakucheka. Ukiota uko uchi unatembea mitaani au unatembea mbele za watoto wanakuona wanakucheka, utambue ni roho ya kuaibishwa. Yaani usiposimama vizuri na kuomba na kukataa, ipo siku utaaibishwa, yaani utawekwa uchi ukiwa uko umetulia hivyo hivyo, unakuwa uchi wa mnyama kwenye kimaisha. Sasa hii sizungumzii kuwa uchi, labda utatembea uchi ukiwa huna nguo mitaani. Kule kwenye ndoto ulitembea uchi, lakini huku hautembei uchi. Huku unatembea, yani unaaibishwa. Unaweza ukawa unakuwa unafanya jambo fulani la heshima, afu baadaye kinakuja kutokea kitu kingine, yani cha kukufedhesha, yani kinakuweka, yani kinakuwa mambo yako yani yanawekwa wazi hadharani, au unavunjwa moyo, kuaibishwa, yani kuonyeshwa kwamba watu walikuwa wanalengo kwamba huyu mtu atakuwa yuko hivi na yuko hivi, lakini kwa sababu shetani anapokuletea ndoto ya kutembea uchi au Mungu anapokuonyesha hivyo, unajua katikati ya kusudi kuna kusudi baya na kusudi jema. Unaweza ukaona kitu kibaya na huku kimebeba mtazamo wa unatakiwa ulibadilishe liwe zuri, au ukaliona vile vile baya ukaliacha lilivyo baya. Lakini unapoona baya linakujia kwenye ndoto, sharti unatakiwa uamke. Kama ni mwana maombi, omba. Kama ni mhubiri, omba. Kama ni mwimbaji, omba, kwa sababu mbele yako kuna kitu kitakachokuja cha kukuaibisha, kukuweka uchi mbele za watu. Sasa sikia, Mungu mwenyewe anamwambia Isaya kwenye ile Isaya 20, anamwambia Isaya, vua nguo zako na viatu vyako, nenda uchi. Yaani atembee uchi wa mnyama. Nabii huyo anapewa maono hayo kwamba nenda katembee uchi. Isaya akavua nguo zake za magunia alizokuwa kavaa, akaanza kutembea akiwa uchi wa mnyama, hana viatu, hana chochote, anatembea. Ukisoma ile Isaya 20 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, ndio unakuja kumuona Mungu baadaye anamwambia, Kama mtumishi wangu Isaya alivyotembea uchi hivi, na Misri na yenyewe itadhalilishwa, yani itafedheheshwa. Tumaini lile waliokuwa watu wengine wanatumaini kwake kwamba watapata kitu, kwamba msaada wao, wataaibishwa na wale watu waliokuwa wanasema kwamba ndani ya huyu mtu kuna msaada, wakaona hamna chochote. Ndio maana unaambiweje, ukiota ndoto unatembea uchi, sharti ukiamka ikatae, omba, mwambie Mungu, mimi sitatembea uchi. Ninakataa kutembea uchi mbele za watu, ninakataa kuonyesha aibu yangu mbele za watu, maana mtu yeyote anayetembea uchi huwaga watu wanamcheka. Kwa hiyo ukitembea uchi rohoni, ujue utatembea uchi hiyo kwenye uchumi ulikuwa umepanda, utashuka, utaanza kuonyesha. Yani watu walikuwa wanatumaini kwamba umefika level fulani ya kumiliki kiasi fulani, lakini watashangaa unarudi chini, unaaibika. Kwa maana ukishaaibika, watu walikuwa wanasema huyu alijifanya sijui yupo juu kiroho, lakini ona ameanguka, ameshuka chini. Huyu alikuwa ana uchumi umepanda juu sana, alikuwa anamiliki sijui nini, ameshuka. Ndo neno kuaibika. Kwa unaanza kuaibika kwa namna hiyo, inaweza kwa watu wakaanza kukudharau, usiaibike, yani watu wakaanza kukudharau, kama tunavyoona kuna baadhi ya wengine unaona yani alikuwa kapanda juu, ghafla tu unashangaa anaanza kudharauliwa. Alikuwa mwimbaji, lakini hata akiposti nyimbo zake watu hawasikilizi, kwa sababu ile roho ya kutembea uchi, roho ya kutembea uchi. Isaya anaambiwa na katembee uchi mbele za watu. Anatembea uchi, Mungu akuja kumfunulia, ambia kama ulivyotembea uchi hivi, kama mtumishi wangu Isaya alivyotembea uchi, na hili taifa na lenyewe litadhalilika, litatembea uchi. Kwa hiyo ukiota ndoto uko uchi, ukiamka asubuhi usipuuzie, simama, omba, muombe Mungu. Unatembea unaota kwamba shati yako imelaluliwa, unatembea shati imechakaa, ni roho ya umaskini. Inaanza kukufuatilia, ni roho ya umaskini ya ufukara inaanza kufuatilia. Kwa hiyo sharti unapoota ndoto unatembea uchi, ukiamka simama, muombe Mungu, kataa, mwambie Mungu, mimi sitatembea uchi, bali nitavaa mavazi. Maana Bwana wewe ulituvisha vazi, ukatupa mavazi, tukawa watu ambaye tunakuheshimika. Kwa hiyo tunakataa roho ya kutembea uchi. Bwana tusaidie. Tunahitaji kutembea tukiwa tunakuheshimisha wewe, na tutembee katika mapenzi yako. Kataa ile mipango ya kutembea uchi. Ndugu yangu, hii ndoto usipokataa, mimi ninazungumzia kwa walokole, na wewe hata kama sio mlokole, labda unaota hii ndoto, kuna namna yoyote kiimani yako unaweza ukakataa. Lakini mimi nazungumzia kwa wale watumishi walokole. Mimi nimeiona hii ndoto ni mpango ambaye unamjia mtu kumrudisha nyuma, na kurudi nyuma kwa mwanadamu yoyote, awe kaokoka hajaokoka, inaanziaga kwanza rohoni. Yaani lazima uone kwanza rohoni. Piga, yani wewe kama ufuatilii, fuatilia ndoto zako utagundua. Ukiona unaanza kuota unatembea uchi, na ndoto hiyo huwaga inakujaga, inaweza ikaja mara ya kwanza ukaiota ukaipuuzia, mara ya pili ukaota ukaipuuzia, na mara ya tatu inagonga, ujue hiyo ni msisitizo kwamba ni kweli utatembea uchi, utadhalilishwa. Sisi tulidhalilishwa. Mimi nakwambia, mimi hizo ndoto zote nazoziota zimenitokea na nimeona madhara yake na nimeona kwamba vina vitu gani. Kwa hiyo ukiona unaota unatembea uchi, unapoamka usiweke kwanza useme sijui ngoja, hapo hapo malizana naye hapo hapo. Mungu apigudi akubariki. Endelea kutufuatilia, nami nitaendelea. Mungu akinijalia neema ya kuweza kuleta maana zingine, basi nitakuletea. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Paulo Benjamin, ni mwinjilisti.